Karibu Tuzo Online.
Mimi niwasaidie tu kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Watafute namna ya kuzungumzia timu yao, sio viongozi. Timu yao inaonekana jinsi inavyocheza ni timu ambayo haina uwezo wa upambanaji. Hawa viongozi wanaowabeza ndio viongozi ambao walikwenda kumleta Benchika miongoni mwa walimu bora katika bara la Afrika. Akishika nafasi ya tatu katika walimu watatu, yeye yupo kwenye namba 3. Why tunasema kiongozi bora? Viongozi hao wa Simba ndio walikwenda kutoa tamko kwamba sisi lengo letu ni kuifunga Simba. Msimu uliopita Simba alifanikiwa kuifunga Yanga. Nafikiri ndugu waandishi mnakubali statement yangu. Na viongozi hawa wa Simba ndio viongozi ambao walikwenda wakasema sisi mafanikio yetu ni kibegi katika mlima Kilimanjaro. Na hawa wanachama wa Simba ambao leo wanapiga kelele ndio wako wanashangilia. Kweli sio kweli?
Sisi tunakubali, lakini KISUGU anaonekana kama kutingisha kichwa hivi. KISUGU bwana, umemsikia Dosa?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kukutana tena kwa mara nyingine, hususan siku ya Jumatatu ya leo. Jumatatu imekuwa nzuri, Jumatatu imekuwa ya bashasha sana. Kwa namna ambavyo nilivyosema, nafikiri nimfikia Jafet hapa anasema mliona mwaliko wangu namna ambavyo nilivyoandika. Lakini kikubwa baada ya kupitia kwenye akaunti yangu, niwapongeze waandishi, mmefika katika maeneo station kuweza kupata mawili matatu, hususan katika mchezo wetu wa derby uliopita, kwa maana kwamba tarehe 20 siku ya Jumamosi Dar es Salaam Young Africans amepata matokeo. Lakini kimsingi katika kujua football si uadui. Katika kujua football ni umoja. Leo tumekutana watu sote hapa, wa Simba wapo na watu wa Dar es Salaam Young Africans wapo.
Watu wa Yanga
Wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanataniana. This is football, ndo mazingira ambayo Watanzania tuliojengewa. Tunawashukuru sana wazee wetu kwa namna ambavyo walivyotengeneza hivi vilabu. Leo ukiona Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wakishirikiana kwa namna moja au nyingine. Hii ndo maana ya utani wa Simba na Yanga. Hii ndo maana halisi ya derby ambayo iliyokwisha tarehe 20 iliyofanyaje iliyopita. Nichukue nafasi hii kwa ridhaa yangu, kwa moyo wangu, niwapongeze watani wangu, wamecheza vizuri, wamepata pointi 3. Hongera sana kwao, kwa sababu football si uadui. Mwenzako akicheza vizuri una haki ya kumpongeza. This is football. Moja ya mpira, mkitaka kujua rekodi zinasema. Juzi nilikuwa naangalia wataalamu wanasema ile mechi ilikuwa ambayo ukiangalia kwa miaka 10 bado watu hao walikuwa wanalingana kuhusu matokeo jinsi ambavyo wanafanyaje yanavyotokea. History inasema kwa miaka 10 Dar es Salaam Young Africans double to double kuchukua pointi 6 kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10. Imeshatokea, hakuna namna, watu wa Simba lazima tuikubali. Tutasema, tutaoneshana vidole, tutasema kebehi. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kusema ambayo watu wa Simba matokeo yale yakaenda akafanyaje yakabadilika. Yaliyopita yatakuwa yameshafanyaje yameshapita. Lakini lazima nikiri niseme tumeumia. Lazima nikiri niseme tunanyanyasika. Lazima nikiri niseme tuna maumivu. Lakini hakuna namna ya kukwepa maumivu haya ya tarehe 20, kwa maana ameshafanyaje yameshatokea. Kulia kwangu kuna mwanangu hapa Juma. Kushoto kwangu kuna mwanafunzi wangu Dosa. Kuna maneno mengi wataongea, wana haki ya kuongea kwa sababu ndio asili ya utani wa Simba na Yanga ulivyo. Lakini kuna muda lazima tufahamu kuna kitu kinaitwa wakati. Aidha uliopo, aidha uliopita au ujayo. Haya maumivu tunayokutana nayo sisi, ukirejea miaka 4 iliyopita, ndio maumivu ambayo wenzetu walikuwa wanafanyaje? Wanakutana nayo. Nasi tulikuwa tunasema kama jinsi ambavyo wao wanafanyaje? Wanavyosema. Leo nitaona ajabu Dosa kuwakawaka kwenye mic. Dosa, this is football, mpira. Usijishaulishe. Kumbuka miaka 4 iliyopita, back to back Simba Sports.
Leo Dosa amekuwa mtaalamu mbele ya maiki, eti anasema viongozi wa Simba, viongozi. Kuna kiongozi kutoka timu moja sijui ya Kenya aliwahi kuambia mashabiki wake kule Kenya, akawaita wala mihogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki walikuwa na hasira, wakaenda kuzungumza maneno, yule kiongozi akayapokea, kwa sababu alikuwa kejeli, alimuuma, akawaambia mashabiki wake wala nini. Imetokea kutokea bila. Kwa nitumie tu maneno mepesi. Hongereni sana watani, mmecheza vizuri, mmestahili mlichofanyaje, mlichokipata. Nasi tumeumia. Kimsingi kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa maumivu yake, kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa nyongo yake, kwa sababu siku zote nilichoamini mtoto yeye baba yake anakuwa bora pale ambapo yeye anipoishi vizuri na kula. Na nilichoamini mtoto siku akikosa anaamini baba yake ndo amefanyaje, amesababisha yeye kufanyaje, kukosa. Lakini mimi na imani moja ambayo ngumu sana kuamini, kuna kitu naamini, heri minallah shari minallah. Haya ni maneno ya Kiarabu eh? Yuko mtafsiri anaweza kutafsiri katika lugha sahihi ya Kiswahili? Yupo?
Dosa yupo hapo, Dosa yupo.
Nisaidie kidogo alafu nirejee.
Kheri min Allah, shari min Allah. Kheri ni ya Mwenyezi Mungu na shari ni yake Mwenyezi Mungu.
Mmesikia waandishi eh? Kumbe na mimi Kiarabu najua.
Twende kwenye shari hapo. Una maana gani?
Ukisikia kheri minallah, Allah una maana yake unakwenda kumzungumzia Mungu. Ndivyo sivyo? Shehe, unanipata vizuri?
Anakupata.
Kwa hiyo tunaposema kheri minallah, shari minallah, ukitoa jambo lingine ambalo mwanadamu anaamini kwamba cha kesho kinawezekana, lakini anayejua cha kesho ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nini na ardhi. Leo mkipita kwenye mitandao kila mmoja anazungumza la kwake. Wako mashabiki ambao wanaamini matokeo ambayo yaliyotokea yamesababishwa na nani? Na management ya Simba.
Wewe unaonaje?
Wako mashabiki ambao wanaamini matokeo yaliyotokea yamesababishwa na technical bench, kwa maana mwalimu Benchika wanasema kuna baadhi ya vijana wafanyeje? Hawaamini. Wako watu ambao wanaamini matokeo yaliyotokea mabaya, wanasema wachezaji wa Simba wameshindwa kujituma. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuamini kutokana na namna ambavyo upeo wake na tafakuri yake anafanyaje, anavyoiona.
Wewe upo kwenye kundi gani Kisugu?
Mimi naamini katika kundi mpira una matokeo. Ukicheza vibaya mwenzako anapata matokeo. Ndio ninachokiamini. Lakini pia siwapingi mawazo ya wanasimba wanafanyaje, wanaoyatoa, wana haki. Kila mshabiki anachokiamini anapokwenda uwanjani kuiona timu yake anapata nini? Matokeo. Anapokosa kupata matokeo, anachokiamini kukizungumza, ana haki ya kufanyaje? Kukizungumza. Kwa hiyo la mwisho niseme tu, niwape pole wanasimba wenzangu, ni matokeo ambayo yanaumiza sana, lakini mwisho wa siku tuna haki ya kutoa maoni yetu. Nitarejea mara nyingi, napenda kusema kwamba busara ituongoze namna ambavyo ya kutoa maoni.